Sasa kwa nini nidhihaki, nitakufuru? Wapo wengi walofunikwa chini ya ardhi ya dunia, wanatamani hawako huru. Nitamaliza tenzi kuwasifu wenye subira, wanajiona hawawezi, utukufu unaweza. Moyo moyo mpweke, unapolia mpweke, usiruhusu upweke umie. Moyo moyo wache, unapochagua wache, ukiomba njia wache, uridhie. Sultana.
Mama, kwa hisani yako.
Salama, ongea tafadhali. Huyu mtoto anataabika siku nyingi kutaka kujua familia yake.
Salama, itabidi ufunguke, itabidi uzungumze ukweli kama mwenyewe shangazi anavyosisitiza. Salama, JJ ana kila haki ya kutaka kujua ukweli, lakini mi naona kwa sasa hili hebu tuliacheni kidogo, tuangalie ni haya ambayo yako mbele yetu jamani. Ndiyo jamani, sikizeni, nisikizeni. Kuna mambo ambayo yako mbele yetu. Kuna hii hali hapa ambayo tutakana tuishughulikie. Pili, kuna surgery ya Sultana jamani, ambayo tutakana sote tulifikirie hili jambo.
Afadhali useme wewe mwenzangu, yaani kila ninavyojaribu kuwaambia hawa hawanielewi.
Jamani, jamani, tusaidieni! Mwanzele, Mwanzele, najua unanisikia, tufungulieni jamani. Ah.
Hawa si hawanijui. Hawanijui. Manze nikitoka hapa ndani.
Jamani, mbona nasikia makelele? Kuna nini huku?
Wewe acha kuongea hapo, fungua ya mlango.
Kwani imekuwaje kwaje hata mkajifungia huku ndani?
Jamaa, Fatima, usituone sisi ni wajinga tukajifungia humu ndani. Hebu fungua haraka.
Sasa funguo hakuna hapa.
Cheki, huyu manze anatubeba aje huyu? Wewe unafungua mlango ama ufungui?
Jamani, hebu tulieni kwanza basi angalau tafute huo ufunguo tupate. Basi mimi nyumba nitaanza kuiogopa kama itakuwa funguo za pote yenyewe kambe kuna mapepo hapa.
Wewe bana, fungua mlango.
Ah, hata ufunguo ndio huu nimepata.
Fungua Fatima.
Ah, poleni jamani sana kwa masaibu. Sijui ni nani amewafanyia unyama huu.
Ulikuwa unajaribu nini? Ulikuwa unajaribu nini? Ulikuwa unajaribu nini? Ulikuwa unatuonge? Wewe mimi nakuongelesha.
Umemfanya nini huyu?
Ulikuwa unajaribu nini? Ama unataka nikuseti ingine ndio uongee? Ulikuwa unajaribu nini?
Umemfanya nini huyu? Nakuuliza, umemfanya nini huyu?
Ilikuwa ni self defense.
Shut up. Sisi tumetoka huko tumeingia hapa tumesikia kelele. Tunaharakisha kuja kuwasaidia na kumbe hii ndio njama yenu, sio?
Oh, hata mimi naona. Na mbona venye tulikuwa tunapiga nduru yeye ndo alikuja haraka wa kwanza? Mbona?
Pili, mimi nina uhakika kuwa Mwanzele hajatoka nje ya hii boma. Eh? Kumaanisha alinisikia vizuri tu nilivyokuwa nikiitana. Mbona hayuko hapa sasa?
Kwa hivyo mimi nitajuaje?
Ah, we, usitubebe ufala, usitubebe ufala. Sisi tunajua wewe na Fatima mmekuja hapo kumaliza vitu zenye mlianza jana usiku.
Wewe umekuwa na mdomo, sio?
Ah, we, mimi usiniambie, mimi unijui vizuri wewe, unijui. Na wewe, I hope umesikia kenye ulinifanyia huko kwa boy ukijaribu kumuua. Na hiyo ni trailer tu, ongojea movie uone. Nitakukanyaga wewe.
No. Na hili zuzu nalo liko wapi? Mwanzele! We Mwanzele!
We. Nasitaki hiyo kelele yako hapa. Beba mtu wako mwenda naeka tagenya genya huko. Toka hapa.
Hichi hapana.
Hebu sikizeni basi, fanyeni ustaarabu ngaa mnisikize.
Shangazi, mimi siwezi kukubali mpaka yule aseme kitu ambacho anakifahamu. Siwezi kukubali mimi.
Sikiza, si haki hivi ambavyo mwamfanya Jeje. Jeje yastahili kujua ukweli, sawa? Na kama kweli wewe ni sweba yako kama anavyosema, kwa nini usimrai yule akasema ukweli? Shangazi, kwa nini?
Wifi, vipi? Mbona sisi tumeanza kuvuruga mambo na kwako sote tunazungumza kwa kauli moja?
Nashangaa.
Lakini mbona jamani hamtaki kunisikia mimi?
Shangazi, sikiliza. Hakuna kitu ambacho kitaendelea hapa mpaka yule aseme ambacho anakijua.
Asia, hebu niache, nitakupigia baadaye, niko katikati ya mambo.
Sada, harakisha uje. Kumeharibika huku.
Asia, hebu makinika, tuzungumze, tuelewane, kuna nini?
Sikiza Sada, mimi na Maria tulikuwa chumbani. Mara ghafla tukasikia purukushani kwa nyumba. Tukaenda kujaribu kufungua mlango, kumbe hawa majangili wawili wametufungia kwa nje. Huku wakiendeleza uhuni wao. Mi sijui kama Sada, sijui kama unanielewa vile. Na mbaya zaidi, Maria amemjeruhi Fatima. Yaani hapa kumeharibika. Sada, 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 hapa ni kubaya, hapa ni kubaya.
Mwanzele! Uko wapi bwana? Mimi nakutafuta tangu saa hiyo.
Amefanywaje huyo?
Usiulize maswala ya falafala. Hebu inama unisaidie tumuondoe hapo.
Sasa unisaidie wapi?
Wewe umuoni hali aliyo? Anataka kubebwa huyu tumweke pale sebuleni.
Sasa nitaanzaje anzaje mimi?
Wewe nitakupiga makofi mimi. Sikiza, nitakushika shika maguu. Shika maguu. Geuza hivi kwanza. Nitakupiga. Shika. Beba beba. Beba, shika maguu yote mawili ubebe.
Mwanzo sasa huyu Maria na Asia wametokaje tokaje mchumbani?
Sasa hilo ndilo funzo. Hilo ndilo funzo kwako. Wewe ulinisaliti mimi ukaenda upande wa Sada. Sada anafuga majambazi hapa ndani ya nyumba. Leo ni Fatima, kesho ni wewe. Beba. Beba bwana.
Jamani, itabidi mimi niondoke.
Sasa shangazi, si tuambie kwanza huko nyumbani nini kimetokea?
Jamani, ni hawa wahuni wawili Fatima na Meja wamerudi nyumbani, wamesababisha rabsha hapo mtindo mmoja. Na nashukuru mimi sikufanya maamuzi ambayo si sahihi ya kumleta Maria pale nyumbani, na nina hakika Maria mimi hajaniangusha.
Kivipi?
Ndio naenda kujua jamani, niacheni nende. Salama, umefanya jambo la maana sana kumchukua babu na kumleta hapa, lakini nawaomba jamani, hebu nyote ama niseme sote tutahadhari jamani na hawa watu.
Unajua kile kitu ambacho sielewi ni kwa nini bado unaendelea kuwaeka wakati una sababu na mamlaka kuwafurusha.
Mimi najua hilo vizuri sana, lakini nina sababu kwa nini ninawaweka pale. Heri wawe pale ili niweze kujua ni kitu gani watakachokipanga ama kujaribu kufanya kuliko wakiwa kando. Angalia hivi kidogo tu wametuweka sote roho juu juu. Jamani, wacha mimi niende na msiache kunitaarifu jambo lolote ambalo litaendelea mahali hapa jamani.
Huyu naye ako wapi?
Umepigia Sada? Eh? Oh, okay.
Sasa unachekea nini?
Yani, sijui hata nikuexplainie aje yani. Nasikia raha, yani finally nimekuta Fatima. Yani after so long nimekuwa nikimgoja yani. Finally nimemkuta. Huyo Meja ana ya kusema. Sahi, nangoja tu Sada kama hapa. Ngoja utaona. Katanuka hapa leo. Hey, ngoja.
Sultana, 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 sikiliza moyo kwa makini.
Mi sidhani kama nitaendelea kuishi hapa tena. Yaani maishani mwangu sikuwahi fikiria kama nitakuja kukumbana na majanga kama haya kabisa, yani kabisa.
Unamaanisha nini?
Yale maisha yote nimeishi huku, nimekuwa tu nikikabiliana na majanga ya watu wengine, nikajisahau kuwa mimi Asia nina ya kwangu. Hata mimi nimewahi kuishi na mtu ambaye anaitwa Debora maishani mwangu, mtu wa karibu na dhati sana kwa maisha yangu,
Lakini nini Asia? Nini?
Sijawahi na sitawahi kusahau alichonifanyia Debora. Bora. Debora, Debora.
Alikufanyia nini?
Maria, tuachane na hizo story. Tuachane na hizo story. Ila mimi siwezi nikakaa hapa. Yaani siwezi. Huku kuna ni suffocate. Mimi Maria nahitaji sehemu tofauti kabisa na hapa, tofauti kabisa. Yaani mandhari ambayo naweza kukabiliana na hizi hisia zangu.
No, Asia. Asia, sorry. Sorry.
Ai. Mapigo yake yako chini sana, nafikiria anahitaji huduma ya hospitali.
Tutawezaje kumharakisha hospitali wakati Sada ameondoka na gari? Ah, bosi, si kwa ubaya, lakini mimi naona unapoteza muda wako bure kwa huyu Fatima. Samahani, si kwa ubaya, lakini huyu mwanamke ndio aliyokusababishia majanga makubwa sana na kusambaratisha familia yako, na pengine huenda hayo ndo malipo yake.
Na isitoshe, nina uhakika ya kwamba hivi sasa humwamini tena huyu mwanamke. Kweli urongo?
Mwanzele, hata kama simwamini, lakini wewe mwenyewe umemwona Sada ana rundo la chuki dhidi yangu, na hakuna kitu kingine yuwatafuta kuniangamiza mimi. Wewe uko tayari mimi niangamie? Kwa hivyo
Hapana. Najua wewe ndio umeleta mimi huku.
basi ni lazima uelewe kuwa sijipiganii mimi pekee. Mwanzele, napigana kurudisha ile hali yangu ili niweze kumsaidia mwanangu Sultana ambaye hivi karibuni anakwenda kwenye operation ya macho.
Kumbe.
JJ, JJ, hivi unadhani Auntie Sada atashinda hivi vita kweli?
Mwanangu Sultana, hata usiwe na wasiwasi. Ninavyomjua swaiba yangu Sada, hatapumzika, atapigana hivi vita mpaka damu yake itokea mwisho. Alafu usisahau mwanangu, vita hivi vyavipigana zaidi kwa sababu yako. Angalau na wewe akupe mgao wako, kilicho haki yako.
Mimi sitaki kuhusishwa na mambo na Meja kabisa. Mimi sasa hivi kitu ambacho nataka kabisa katika maisha yangu kifanikiwe ni hiyo operation. Na mimi nikipata uwezo wa kuona kila mtu maisha yake, nitakuwa na maisha yangu ya kawaida sasa.
Sasa wewe afikiri hao maneno yako watamzuia Sada kupigania haki yake kwa Meja? Sada hawezi kabisa kugawanya mali na Meja.
Nani?
JJ, ni nani?
Meja huyo.
JJ,
Ndio ma.
JJ, nataka kujua unachowaza.
Well, kwa hali ya baba ambayo yuko nayo sasa hivi, itachukua muda yeye kuwa sawa, japo na hizo dawa ambazo nimempa, kwa sababu tukizingatia hawezi kwenda hospitali sasa, you know.
Achana na stori za babu. Unajua wazi ninachokimaanisha. Yaani kuzingatia hili la Meja na Fatima bila kujali kuhusu sajari ya Sultana itakuwaje? Manake JJ, mimi nakwambia kama kuna zawadi moja kubwa mwanangu yastahili, basi ni kuona. Na mimi itanivunja moyo sana kama haitakuwa kwa sababu hawa washenzi wawili. Na hapa mimi naona ni kama kuna utovu wa usalama. Yaani nikiangalia hapa kwenye hii nyumba hapa naona ingewezekana tungehama.
Mama. Okay. Sawa, naweza kukubaliana na yeye kweli tunahama, lakini hapo lazima tuangalie kwamba tunapoteza muda, lakini pia tunaingia hasara ya pesa, kwa sababu iko wazi hawa watu tunavyowajua, hata kama tukisema tunahama hapa watafanya juu chini wajue sisi tulipo, na hata kama kweli tumeamua tunahama, tunahama mpaka lini?
Mimi naona hatuelewani.
Mama, sikiza, mimi ninachojaribu kukwambia ni kwamba tushajua tatizo ni nini. Sasa hakuna haja ya kuenda huku kwenda huku, lazima tukubali tukabiliane nalo.
Sasa kama ilikuwa kwa matumaini yetu yote tumeelekeza kwa Sada, naye sasa hivi ndo huyo ametaharuki kama sisi, inakuwa vipi?
Mama, naomba ujaribu kuelewa ambacho mimi nakwambia.
Nishakuwa muelewa sana JJ. Na mimi nakwambia kama sio hii surgery, ningekuwa nishamchukua mwanangu kitambo nikatoweka naye, yani hata singejulisha mtu. Nimesacrifice mambo mengi sana kwa huyu mtoto mimi.
Na sitakubali kitu chochote JJ, sitakubali chochote kimfanye nimpoteze tena.
Sikilize. Kwenye hili hauko peke yako. Tuko wote mimi na wewe. Kwenye hili jahazi hauko peke yako mamangu, tuko wote. Lakini mimi naomba tuwe na subra.
Subra. Subra hadi lini? Eh? Mimi nataka kujua hii surgery inafanyika lini? Yani siku gani, wiki gani, mwezi gani? Nataka kujua lini JJ.
Okay, sawa. Mimi nilizungumza na daktari na daktari akaniambia kwamba surgery ishakuwa approved. Ila hakuniambia ni lini.
JJ ashiki simu zangu.
Naona hapa ni kama unatarajia jogoo atage mayai. JJ hawezi kukanyaga hapa eti kwa sababu hajamhudumia Fatima. Hawezi.
Tufanye hivi. Na nitakuacha hapa, wacha mimi nikafanye mbinu za kupata usafiri. Sasa uzuzu wako uweke kando na uhakikishe wale mabaradhuli wawili hawamkaribii Fatima. Tumeelewana?
Sawa bosi.
Wewe itikia tu.
Pole Asia, sikuwa najua kuongelea past yangu itatrigger emotions zako hii design. I'm sorry. Unafanya?
Moyo moyo mpweke, unapolia mpweke, usiruhusu upweke umie. Moyo moyo wache, unapochagua uache, ukiomba njia uache, uridhie. Sultana, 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 sikiliza moyo kwa makini. Sultana,